Mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo unaniona hapa, niko na wadau wa soka. Nimekuja kuzungumza michezo hapa kwa Azizi Ali, kutoka Salamanda mpaka hapa kwa Azizi Ali. Lengo ni moja tu, kuzungumza michezo. Wadau hawa hapa, mambo vipi?
Mambo poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Abduli.
Abduli.
Na Abduli napatikana mtaa kwa Azizi Ali hapa.
Kwa Azizi Ali. Na wewe unaitwa nani?
Swalehe.
Swalehe.
Eh.
Swalehe pia unapatikana maeneo haya kwa Azizi Ali.
Hapa hapa kwa Azizi Ali.
Haya, tuanze hapa, tunazungumza michezo. Mada kubwa kabisa ni kuondoka kwa mchezaji Jonas Mkude. Kwa upande wenu kama mashabiki, mmelipokeaje hili?
Mimi kama shabiki wa, mimi ni mwananchi. Mimi ni shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga.
Yes, na kuondoka kwa Jonas Mkude kwa upande wangu mimi, kwa sababu kwa tetesi zinavyosema amesajiliwa na klabu ya Yanga kwa mwaka mmoja. Kwa mimi kama mshabiki wa Yanga na nalipokea vizuri kwa sababu yule ni kiungo ambaye mimi huwa namkubali sana, namuelewa sana.
Toka akiwa Simba.
Unaona? Toka akiwa Simba. Unaona? Nani muda mrefu sana nilikuwa natamani siku moja acheze pale Jangwani.
Kumbe ulikuwa unatamani eh?
Nilikuwa natamani sana acheze pale Jangwani. Lakini kwa sasa hivi no, kama ni kweli amesajiliwa pale Jangwani, nashukuru sana na nitafurahi sana. Nampokea kwa mikono yote miwili.
Kwa mikono miwili.
Nampokea kwa mikono miwili.
Jonas Mkude anapokuja kwenye klabu ya Yanga kama ambavyo inasemekana, pengine mnatamani kuona kitu gani cha tofauti Jonas Mkude akija nacho Yanga?
Jonas Mkude, yani anapokuja pale Yanga kuna kitu cha tofauti kinakuja pale.
Mhm.
Kwanza yule pale ni, yani yule ni midfield wa taifa. Unaona? Yule so yani kiufupi yani pale Simba walikuwa wanashindwa kumtumia.
Kwa hiyo alipokuwa Simba mlikuwa mnamtamani.
Na mimi kama mimi nilikuwa namtamani sana atue pale Jangwani.
Amekuja sasa, huyu hapa anakuja.
Yaani mambo yatakuwa moto. Yaani msimu ujao mambo ni moto.
Bwana, unakubaliana na mtani?
Yaani kwa mimi siwezi kubaliana naye kwa sababu kwanza mimi Mkude siku namuaga siku ya Simba Day.
Simba Day.
Ndo namuaga ili asimsajili.
Lakini kwa upande wako hii imekupa taswira gani kwa Jonas Mkude kuondoka na mchezaji mkongwe, mchezaji ambaye ameitumikia klabu ya Simba kwa muda wa miaka 13?
Binafsi sijapenda. Kwa sababu Mkude ni midfield ambayo kwa mimi ninavyomjua binafsi, lakini Mkude ni mchezaji mmoja wa aina yake.
Kwa nini?
Kwa wachezaji wa ndani sidhani midfield kama kuna mtu anaweza kumfikia. Kwa hiyo Mkude kwa mimi ninavyompokea, yani hii inakuwa ni mapokezi tu ya kocha. Kwa sababu kocha yeye alivyokuja amekuja makocha wawili wameshindwa kumtumia Mkude. Kwa hiyo Mkude kwa mimi kama mimi, yule ni kiungo ambaye awe tegemezi taifa. Yaani kitaifa hakuna midfield kama yule.
Hakuna. Ukiambiwa umfananishe na mchezaji gani wa nje, Mkude utamfananisha na mchezaji gani wa nje?
Kwa nje kwa sababu Mkude sisi binafsi tushaenda naye hadi kimataifa.
Kimataifa.
Yeah, umeona tushachukua hata makombe ya ndani tukiwa na yeye. Kwa hiyo tushaona ubora wa Mkude uko wapi. Isipokuwa tu ni makocha wanapokuja wanashindwa kumtumia. Umeona? Kwa hiyo mimi siwezi ongea sana kwa sababu viongozi wao wapo na ndio wameamua hivyo. Hatuwezi sisi kama mashabiki hatuwezi ongea lolote.
Hapa
Isipokuwa tu binafsi sijapenda Mkude aondoke kwa sababu Mkude
mtani anasema kwamba yeye alikuwa anamtamani toka akiwa Simba na amefurahi kusikia taarifa ya kwamba tetesi ambazo zinaendelea za usajili, tunafahamu hili ni dirisha kubwa la usajili. Anasema amefurahi sana. Pengine kama mashabiki wa Simba, kitu gani ambacho unatamani kuzungumza na viongozi wa Simba? Je, pengo la Jonas Mkude litaweza kuzimika?
Sidhani kwa sababu lazima na wao watamani kwa sababu wanamjua. Kizuri chajiuza. Kwa sababu hata kama wao ni washabiki wa Yanga walishaona uzuri wa Mkude uko wapi. Kwa kama si mashabiki wa Simba tulishajua uzuri wa Mkude uko wapi. Umeona? Kwa hiyo kama wao kufurahi lazima wafurahi tu. Na mimi nawashauri tu viongozi wa Simba waangalie, wakae chini kwa sababu makocha tunawasajili asilimia kubwa tunaletewa tu.
Bwana mtani, labda tukuulize pale katika klabu ile ya Young Africans, ukiambiwa tutoa maoni yako kama shabiki wa Simba, ni mchezaji gani ambaye Yanga unatamani pale aende akasajiliwe katika klabu ya Simba kipindi hiki cha usajili?
Bangala.
Bangala.
Yeah.
Kwa nini Bangala?
Bangala ni kiungo ambaye anajua yani anaweza seti vitu vyote pale. Kwa ni yani mtu ambaye anaweza akakaba, ni mtu ambaye anaweza akachezesha, anapandisha timu juu. Yani uzuri wake unaonekana wa Bangala. Kwa hiyo napenda yani huyo tu.
Lakini
Pia sana sana navutiwa na mwingine Shua Boy.
Sure Boy
Shua Boy ni kiungo mmoja anayemkubali sana. Pia namkubali sana kiujumla. Yeah.
akiwa hapa hapa katika klabu ya Yanga.
Akiwa pale pale namkubali sana. Kwa hiyo natamani one day acheze pale Simba.
Mtani unamsikia, lakini anatamani Yannick Bangala pamoja na Salum Abubakar Salum Sure Boy.
Yani kwa kuhusu Salum Abubakar Showboy kuondoka pale Jangwani, yani huko yani asahau.
Ehe. Kwa nini?
Asahau, yani asahau katika swala la soka la Tanzania asahau.
Mwambie pesa ndio inazungumza.
Sio pesa ndio inazungumza. Sio pesa ndio inazungumza. Kwanza uwezo wa kwenda kumchukua yule mchezaji Abubakar Sure Boy kwenda kumchukua pale Jangwani kumpeleka Simba ni kitu ambacho hakiwezekani bro.
Kwa sababu nyinyi mabosi.
Never. Yaani hakiwezekani.
Kwa nini isiwezekane?
Kwanza bwana mdogo anakwambiaje? Kipindi anacheza Azam pale anakwambia akili, yani mwili uko Azam, mwili uko Azam, lakini akili iko wapi? Iko Yanga. Kwa hiyo wewe kwenda kumtoa pale ni ngumu bro.
Haya ni mabadiliko tu.
Kwa maana hiyo, haya, kwa maana hiyo sasa msimu huu hapa unaanza mwezi wa 8, ligi zinaanza sasa. Tutegemee kipi kwenye usajili huu ambao unaendelea? Maana nimesikia hadi Adebayo bwana ana tetesi ya kuja kwenye klabu ya Simba.
Kwa sababu Simba sisi tuna hela, afu ni klabu kubwa. Ukija East Africa nzima, yani sio East Africa, yani ukija ya Afrika ya huku kwetu huku, sisi
Afrika Mashariki kwa ufupi tukaelekeze.
ndo klabu kubwa. Yani ukija katika vilabu 8 bora Afrika, Simba yupo.
Ndio klabu kubwa.
Mtafutia Yanga yuko wapi?
Lakini Yanga imefanikiwa kuingia kutoa ubingwa wa ligi kuu, wamefanikiwa kuchukua kombe la FA, wamefanikiwa kuchukua medali za kafu.
Akiwa shirikisho. Shirikisho. Mimi nacheza klabu bingwa. Mimi nacheza klabu bingwa, yeye anacheza shirikisho.
Yeye atabaki.
Kwa hiyo bado ni mtoto, yani bado kiujumla.
Yani huyo hapo, huyo hapo huyo. Yani abaki robot.
Bado ni mtoto. Mpaka afike niliko mimi.
Yani ataitwa robot tu kila siku, atabaki robo.
Akifika niliko mimi ndo nitamuona ni mtu.
Yani atabaki robo tu.
Huyu bado mtoto, yani takia nisalimie kiujumla. Yani huyu ndo nimembeba.
Yani huyu atabaki kuwa robo.
Huyu ni kinyago na mchonga afu ananitisha.
Sio tulia wewe.
Yani huyu bado.
Yani utabaki kuwa robo tu bro.
Huyu bado.
Yani wewe, yani kila mwaka robo.
Wewe ushaona kinyago?
Yani wewe ndio maana sasa hivi unaitwa mwaka robo.
Kinyago na kichonga afu kinakutisha. Huyu ndo kinyago sasa.
Yani wewe ni robo kila mwaka robo.
Huyu bado.
Huyu ni mwaka robo.
Haya, kuelekea katika msimu huu ambao unaanza, msimu wa 2023, msimu wa 2024. Pengine nini ambacho mnatamani kuona katika viongozi wa vilabu hivi vya Simba na Yanga wakifanya mabadiliko sehemu gani?
Kwanza kiufupi, kama pale Yanga pale kwa sasa hivi hamna, yani hawana kelele, hawajitoi kwenye vyombo vya habari. Yani tuseme, yani hawajitangazi tangazi kwamba wanamsajili nani, wanamsajili nani, wanapeleka mambo kimya kimya. Lakini ndugu zangu upande wa pili hapa utasikia oh, fulani anakuja, fulani anakuja, fulani anakuja. Siku ya Simba Day wanatangazwa, wote wale waliokuwa wanaambiwa hawapo.
Eti wanasema kwamba kwa sababu wao wanaongeleka sana ndio maana halisi ya klabu kubwa.
Hapana, sio kweli. Sio kweli.
Eti sio kweli?
Huo ndio ukweli, huo ndio ukweli, huo ndio
Sio kweli.
Wewe una matumaini yako?
ukweli. Yaani kitu ndio maana nakwambia ni kizuri cha jiuza. Yaani ukimwona mtu anaongelewa sana. Leo nikutolee mfano mdogo, leo Diamond akaja akapiga show kwa Aziz Ali. Hapa watu wanaweza kauana. Umeona? Ndio maana yule yani Simba kama Simba, Simba ni klabu kubwa. Kwa maana hata anapofanya vitu anafanya kwa hatua. Mimi nimeshashusha jenzi za msimu huu. Umeona? Yeye bado.
Bado.
Bado. Kwa yani mimi, yani uwezo wangu mimi, yani ninachoomba tu vilabu yani tuseme vya Tanzania nzima, tuachane na Simba na Yanga, ya Tanzania nzima, tuongeze tu ule ubora, tuboreshe, tuwekeze.
Lakini
Umeona? Kwa sababu sisi kama msimu uliopita tumeangamia kwa sababu tuliofuata, kwa sababu ukiangalia hata Aucho aliyoko Yanga pale, yule sisi ndio kwanza kumfuata. Azizi sisi ndio kwanza kumfuata. Tuna delay ni kwa sababu yani ule uwekezaji. Yani tunachozungumzia wawekeze, wasisite sita kwenye hela zao.
Swali la mwisho, kwani ile namba 6 ni mchezaji gani ambaye unahisi namba 6 atakuja pale Yanga? Nimeona kidogo mtandaoni imekuwa gumzo. Sitofahamu kwamba namba 6 tunashusha kiungo mchezaji hapa. Kwa upande wako unahisi atakuwa ni mchezaji gani namba 6?
Huyo namba 6 anayekuja. Kiukweli kuna yani wao kama viongozi. Wao kama viongozi ndio watajua ni mtu gani ambaye atakuja pale aweze kusimama na akaivaa ile jenzi namba 6 akaitendea haki. Unaona? Kwa mimi kama mimi siwezi kusema nani avae. Unaona? Lakini ile jenzi namba 6 yani kwa ninavyohisi, ninavyojua, atakuja mtu atakayevaa ile jenzi namba 6 atakuwa ni mtu ambaye atakaitendea haki ile jenzi namba 6.
Kwa upande wako unahisi ni nani?
Mimi siwezi wazungumzia wao Yanga kwa sababu yani wale bado.
Bado.
Yani bado.
Sio bado.
Mimi na uhakika na timu yangu.
Sio bado bro.
Mimi na uhakika na timu yangu ya Simba.
Sio bado bro. Finali kwenye CAF Confederation sio poa bro. Wewe utasubiri sana.
Asante sana na shukrani sana.
Asante.
Haya, asante.
Mtazamaji wa Manara TV, hizo hapo ni tambwe za mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na klabu ya Simba Sports Club. Umeweza kuwasikia hapo kwa namna ambavyo tetesi hizi za usajili zimekuwa ni kivumbi na jasho kweli kweli. Tutasikia mengi kipindi hiki cha usajili, tutaona mengi sana kipindi hiki cha usajili, lakini pia mashabiki pia tutazidi kuwasikia kwa mengi ambayo wanazungumzwa kulingana na tetesi hizi za usajili. Hili ni dirisha kubwa la usajili. Mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo nimekwisha kuzungumza hapo Mwanzo kwamba hapa tuko kwa Azizi Ali, tumetoka Posta Salamanda Tower mpaka hapa kwa Azizi Ali. Lengo ni moja tu, kuzungumza michezo, na ninazidi kukata mbuga kweli kweli, mtaa baada ya mtaa, yani chocho by chocho. Nimekuja kuzungumza bwana na wadau wa soka kama ambavyo unashuhudia hapa. Niko na mzee, yeye ananiambia hapa analijua soka kikweli kweli. Habari yako?
Mzuri.
Safi.
Safi kabisa.
Tumekuja kuzungumza ni michezo bwana Manara TV, tumetoka huko tumekuja hapa kuzungumza michezo. Kubwa zaidi ni kuondoka ama kuachwa kwa Jonas Mkude. Kama mashabiki kwa upande wenu, hili limekuwa limewagusa kwa kiasi gani?
Mimi kama mimi kwa kuondoka Jonas Mkude Simba kuelekea Yanga ninavyosikia tetesi, kwa mimi nimefurahi.
Umefurahi? Kwa nini?
Kwa sababu Jonas Mkude ni kiungo mzuri, fundi, mzawa, lakini Simba hachezi. Kwa hiyo kuna hatihati kiwango chake kikapotea.
Kikashuka.
Kwa hiyo kuondoka Simba na kwenda Yanga akafanya maamuzi mazuri kwa mimi.
Na mpira ni biashara.
Na mpira biashara.
Sasa kumekuwa kuna baadhi ya maneno ya chini chini ambayo yamekuwa yanaendelea kwamba kutokana na mchezaji kuitumikia klabu ya Simba kwa muda mrefu, pengine labda uongozi wa klabu ya Simba ungemfanyia sherehe ama tamasha lolote la kumwaga vizuri kama ambavyo tuliona Haruna Niyonzima alivyoondoka aliagwa vizuri, lakini huyu Jonas Mkude ameichezea klabu kwa muda wa miaka 13 na kuondoka kwake kumekuwa kama kwa mashaka mashaka. Baadhi ya mashabiki ni kama hawajalifurahia hilo. Kwako imekaaje?
Kuagwa mimi naona mimi yani naweza kusema yani sio kitu kizuri. Umeona kuagwa. Kwa sababu yule si wamemwacha kwamba afai kuperform tena kwa kipindi hichi kwenye klabu ya Simba. Sasa unamuaga, yani unamuaga kwa kutenda vipi zuri?
Kwa sababu amekaa muda mrefu, amekuwa ni mwandamizi wa timu.
Muda mrefu haina nini, haina haja. Yaani mimi naona mimi haina haja aondoke kama wengine tu.
Okay, na tumeona kuna baadhi ya maneno yamekuwa yakiendelea, pengine klabu ya Simba ni kama imeamua tu kuachana naye mazima. Kwa upande wako nadhani nini kifanyike katika dirisha hili la usajili? Simba wanatakiwa kusajili maeneo gani muhimu zaidi ili msimu unaokuja basi waweze kufanya vizuri?
Sawa. Mimi kama mimi naipenda Simba. Mshabiki wa Simba, sio mwanachama, mshabiki wa Simba. Mimi kama mimi kwanza golikipa.
Golikipa.
Golikipa tusajili golikipa, alafu tusajili beki. Alafu tena tusajili kiungo mkabaji. Kiungo mkabaji wa ukweli kabisa, sio hawa kawaida, fundi aje fundi hasa. Umeelewa sijui? Alafu tupate na namba 9 mmoja tu basi. Hizi namba za pembeni si tunao wengi, namba 8 si tunao wengi. Hizi ni namba za pembeni tunazo wengi. Kwa hiyo tunataja beki, golikipa na kiungo fundi mkabaji.
Kuondoka huku kwa Jonas Mkude kwenda tetesi zinavyosema kwamba anaenda kuichezea kuitumikia klabu ya Yanga, pengine kwa upande wenu unadhani Jonas Mkude ataenda kuonyesha mabadiliko gani? Ukiangalia akiwa katika klabu ya Simba amefanikiwa kutoa mataji 16 kwa msimu wa miaka 13, kwa msimu wa 13.
Mkude mimi ninavyoona mimi Mkude akielekea Yanga atacheza.
Atacheza na mabadiliko tutaona.
Atacheza. Kwa sababu Mkude ambaye ni mchezaji anawiana sana na huyu Aucho. Uchezaji wao wanawiana na Aucho. Kama unavyoiona klabu ya Yanga alivyokosekana Aucho walipata shida kidogo. Yule mtulizaji wa timu alikuwa hayupo. Sasa akienda Mkude kama hayupo akikosekana, Mkude akisimama kichwani pale namba 8 ana uwezo wa kutuliza pressure na mambo yakienda vizuri.
Bajeti ya usajili imekuwa kubwa sana na tutegemee kuona mabadiliko msimu ujao, tutegemee kuiona Simba ikienda kuchukua ubingwa wa ligi kuu, Simba ikienda mpaka klabu bingwa na kuchukua ubingwa wa klabu bingwa.
Na mabadiliko yani bajeti ni kubwa, lakini bajeti tunasema tu nini, inaweza kuwa kubwa na viongozi wetu wakatufanyia ikawa kama ndogo, yani wakatuletea wachezaji ambao sio wazuri nini, wala hatuwezi tukafika mbali.
Ndio.
Bajeti inaweza kuwa ndogo na tukapata wachezaji bora na tukafika mbali. Kwa hiyo kuwa bajeti kubwa yani sio suluhisho nione kufika sisi nusu finali au finali.
Kikubwa mgange yajayo ndicho hicho ambacho Simba wameamua kukifanya kwa mchezaji Nungunungu, kiungo huyu kutoka klabu ya Simba. Na mpaka sasa bwana, tetesi zinasema kwamba Jonas Mkude Nungunungu, kiungo mchezeshaji huyu, anakwenda kusajiliwa katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Maoni yako ni yapi juu ya kuondoka huku kwa huyu kiungo wa Simba Sports Club Jonas Mkude? Tuandikie ujumbe wako hapa kupitia ukurasa wetu wa Instagram Manara TV underscore, lakini pia YouTube Manara TV. Jina langu ni Betha Mswaga, nyuma kamera ni Vedastus.